UMAANA wa kwenda kwa kanisani, UMAANA wa kwenda kwa kanisani ni wewe ubadilike tabia zako, njia zako, mwenendo wako kwa jumla. Hakutakuwa na UMAANA wowote wa kwenda kanisani kwako kama utakuwa bado ni mtu ambaye una tabia mbaya, unachanganya changanya na kwenye uzinzi upo. Unaenda wapi? Mimi naenda kanisani. Na wewe mwenyewe unaweza kusema na mimi naenda kanisani ama nimeenda kanisani. Lakini kanisani kama kanisani kukusaidie sana kubadilika njia zako, tabia zako, mwenendo wako, maisha yako. Ninavyosema maisha yako sina maana kwamba uwe na labda ndio kile ambacho wengi wanajua kwamba maisha ni kuwa na fedha nyingi ama ni kuwa na mali nyingi. Ninavyosema maisha maana yake ni tabia zako, maisha yako kwa jumla ambayo unaishi, vitu unavyovifanya, mwenendo wako, tabia zako, ongea yako. Kanisani kama kanisani usiishie kwenda tu, lakini kanisani kama kanisani kukusaidia kubadilika tabia ambazo bado hazijabadilika kwenye maisha yako, ama mwenendo ambao bado hujabadilika, yani maisha yako kwa jumla, yani vile vitu ambavyo bado havijakaa kwa namna ambayo itakiwa vikae. Kanisani usiishie kwenda kanisani tu, lakini kanisani kusaidie kaabudu, fanya ibada, fanya ibada ambazo zitasaidia kubadilika tabia zako. Kama kuabudu kwako hakutakusaidia kubadilika kwa tabia zako, mwenendo wako, basi kwa kuabudu kutakuwa ni bure. Yaani kwamba kama utakuwa unafanya ibada, unaabudu, bado unafanya umalaya, unafanya uchafu hapa na pale, unashiriki mambo machafu, mambo ya ovyo hapa na pale, mimi ninachosema kwamba kuabudu kwako kutakuwa kitu cha bure sana, kwa sababu maana kuabudu kwako ni tabia zako, ni njia zako ulizonazo, ni mwenendo wako ulionao, vile unavyoweza kuonaishi, unatembea, vitu ambavyo unaweza kuwa unafanya. Ndio maana mimi mwenyewe naabudu kama ni kuna UMAANA wangu wa kuabudu, kama ni kuabudu kwangu, naabudu ili nibadilike maeneo yale ambayo bado sijabadilika. Naabudu ili nipate msaada wa Mungu na neema ya Mungu na nguvu ya Mungu ambayo itanisaidia kubadilika baadhi ya tabia na mwenendo ambao bado sijakaa sawa sana vile ambavyo Mungu alitaka nikae, alitaka niwe. Usishie kwenda kanisani, bali kanisani kukusaidie wewe kubadilika baadhi ya tabia, njia, mwenendo wako na maisha yako. Lakini hakutakuwa na UMAANA wote wa kwenda kanisani au kuabudu kwako kama utakuwa na njia mbaya, bado una njia mbovu, unafanya vitu ama mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, hayampendezi Kristo. Na kuambia kwamba kuabudu kwako kutakuwa bure. Kuabudu kwako kusaidia kubadilika tabia zako na njia zako kwenye maisha yako. Kama unaenda kanisani ni jambo la baraka na la heri, nenda, lakini kanisani katafute kuabudu kwa namna ambayo utabadilika njia zako na tabia zako. Lakini UMAANA kwenda kanisani utakuwa upo kama wewe ni wachanganya changanya, unafanya mabaya, unashiki mambo mabaya, unashiki mambo ya hovyo ya hapa na pale. Ya kwangu ni hayo. Amen. Naitwa Gwamaka.